Alright, sasa nilikuwa nataka tuangalie namna gani tunaweza tukadisplay list kwenye web page yetu. Na nafikiri mara nyingi tumekuwa tukiona tuna display data kwenye table. Let's say uko kwenye system ya wanafunzi au employees, unataka kuwaonesha kwenye table fulani hivi. Sasa namna gani tunaweza tukaifanya hiki kitu kupitia Vuejs? Sometimes you don't need to hard code kabisa hii kitu kwenye HTML, na pengine una retrieve kutoka kwenye backend database. Sasa njia gani ni rahisi ya kuidisplay ile taarifa kwa kutumia Vuejs? Ndicho ambacho ninakwenda kukuonesha saizi, na probably baadaye tutakwenda kwenye advanced topic kabisa ya kuiretrieve hiyo taarifa kutoka kwenye backend database kupitia APIs. Hapa nina mfano kidogo. Unaweza kuona nimeidisplay hii list, na hapa chini nimekuonesha ile object namna gani kuna kuwepo kuna hiyo two way data binding. Kwa mfano nikija hapa nikicheck box, unaona inagonga inakuwa true, unaona nikigonga inabadilika pale chini. Yes, unaona inakuwa inabadilika. Kwa hiyo ina maana kuna hiyo communication. Ndicho kitu sasa tunataka tukifanyie kazi kwenye video hii. Kwa hiyo nikirudi hapa ninakuta tuko kwenye ile state ambayo tulikuwa nayo. Nitafanya some formatting, lakini pia nataka niondoe hii hapa zile style ambazo tumeweka, nataka niondoe hivi vitu ambavyo viko hapa. Pamoja na hapa katikati nitaondoa kila kitu ili nibaki upya kabisa, nione naendeleaje na kazi ambayo niko nayo. Kwa hiki ndio step ambayo nimeanza nayo. Lakini pia behind the scene nime download Tailwind CSS, nimeiweka hapa kwenye computer yangu. Unaliona ili hapa faili. Kwa hili faili nimelidownload, nataka nilicommunicate hapa locally. Unaweza kuliaccess ukiwa online, lakini kama una internet, mimi naona ni vizuri nifanyie kazi nikiwa offline ili nisipate interruption na network. Kwa hiyo nitachofanya hapa, nita duplicate. Na kama una wonder what is Tailwind CSS, ni framework kwa ajili ya front end, kuweka web page yangu ionekane vizuri. Sasa kwa sababu niliona nitakuwa naandika muda mrefu CSS, kwa hiyo sijataka kufanya hiyo kazi. Njoo sasa nikuoneshe hapa. Kwa hapa, na kama una issue niandikie kwenye comment hapo. Kwa hiyo mimi naandika hapa Tailwind css.js, nimeinclude tayari hapo Tailwind. Kwa hiyo nakuja hapa, nataka niandike h2 alafu ni display tasks. Kwa hiyo nitaanza kwa kudisplay kwa kuzihard code ili uone ugumu ulivyo. Na hapa mimi nitakuwa na mfano mdogo tu. Kwa hiyo nitaandika UL, ambao hii UL nitasema iwepo ina list mara tatu. Kwa hiyo nitaandika pale tatu, nitatabu, nitaanza kuandika ya kwanza. Kwa hiyo ya kwanza nitaandika task fupi tu, record, alafu nitasema upload, then repeat. Kama wewe pia ni content creator, unaweza kujaribu kufuata hii guideline. Record, upload, repeat. Hizo ndo kazi zako. Kwa hiyo nimeshamaliza kuziadd hizo. Lakini nilikuwa nataka niongeze pia na v-input hapa kwa ajili ya checkbox. Kwa hiyo nitaandika input, alafu ni kitabu nitaandika ni checkbox, nishamaliza. Na copy kwa ajili ya hawa wengine. Copy, paste, paste. Nitaweka some space. Na ili ionekane vizuri basi nitaweka kwenye new line. Napenda vitu viwe vinakaa kwenye new line vizuri kabisa. Nishamaliza hapo. Imekaa vizuri. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, nikija kwenye peji yetu hapa, utaona vitu vinaanza kutokea, lakini viko kule pembeni. Nataka nije nivilete hapa katikati. Kwa hiyo nitakuja, utaona sasa faida hapa za Tailwind CSS. Kwa hiyo nitaandika h-full, alafu nitaweka space. Nikija hapa nitasema class, nitasema h-full, alafu nitasema nataka nitumie grid, alafu ninasema place items, alafu nitasema dash center. Kwa ina maana hapo vitu vyangu nimefanikisha vikae katikati. Utaona vinakuja hapo katikati. Okay, h, oh, nimeandika grip badala ya grid. Kwa nikija nitarudi tena, nita refresh, utaona inakuja katikati. Baada ya hapo sasa ninataka pia kuweka class hapa kusema kwamba font kuwa bold, lakini pia na text kuwa large, at least kuwepo kuna some breathing room na hii ionekane vizuri. Kwa unaweza kuona hapo Hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukaidisplay hii list kwa kuihardcode. Lakini nataka tufanye maboresho hapa sasa. Instead ya kuhardcode kama hivi, kwa nini basi tusitumie Vuejs yenyewe ndio hizi populate hizi taarifa? Na tunakuwa tuna flexibility. Baadaye unaweza kuona, kwa mfano nikigonga hapa, unataka ile taarifa moja kwa moja iende kwenye database, umecheki kupitia API, vitu kama hivyo. Kwa hizo ndo vitu. Kwa sha kama ni kitu cha kulike nini, hii ndio functionality yenyewe inavyokuja. Hapa nimehardcode hii taarifa haiendi popote. Kwa hiyo kwa kutumia Vuejs inakupatia advantage ya wewe kuwa na more control ya hii taarifa, namna unavyoihandle dynamically bila kureload page, bila kufanya nini, ile change inakuwa ishafanyika. Ngoja tufanye hivyo sasa. Kwa hapa nitakuja hapa chini, ngoja niweke some breathing room. Nitakuja hapa chini na hapa tunataka tuandike tofauti kidogo tu, kwa sababu nataka niwe na variable hapa app, sorry, nataka niandike hapa niwe na variable app ambayo hii hapa naweza nikaidefine hapa, nikaandika let app, alafu nikasema sawa sawa na kufungua kufungua, kisha nitasema data, alafu nitaandika kama kule tulivyofanya mwanzoni, lakini hapa nimeitoa nje kidogo, alafu nitaandika ile return, nitafungua, nitafunga, kisha nitaandika kitu gani ambacho nataka nikifanye. Kwa hiyo ninataka kuwepo na data type inaitwa tasks, ambayo hii task itakuwepo ni array ya object. Kwa hiyo nitasema tasks, alafu nitakuja nitafungua kama array hivyo, alafu nitafungua, nitaanza kuandika sasa hizo object ambazo zipo ndani ya hii hapa array. Kwa hiyo nitajaribu kupopulate hichi ambacho kipo hapo. Kwanza itakuwepo ina title. Title ya kwanza itakuwa ni record, alafu nitaandika koma, kisha nitaandika status kama iko complete au not complete, ili iende kufanya kazi kwenye ile checkbox. Kwa hiyo hapa nitaandika false kwa kuanza, alafu nitaandika koma mwishoni, kisha nita duplicate. Nije hapa niandike hii hapa iwe true status yake, alafu nitakuja hapa kwenye eneo la upload na nitamalizia huyu wa mwisho kama repeat, na huyu hapa itakuwa false. Umeona faida sasa hapo unaanza kuziona za kutumia nini Vue. Nikija hapa nang'oa hawa wengine wote, naacha listi moja tu hivyo, alafu hapa ndipo nitaandika ile v-4, alafu nikishaandika v-4 andika is equal to task in tasks. Hiyo ndo eneo lenyewe hilo hapo. Kwa hapo nikishafanya hivyo zitaanza kujipopulate. Instead hapa ya kutaja zile nani, taja kama variable, sema task dot what dot title. Hiyo ndo imetokea hapo. Ngoja turudi tuangalie. Usikute vitu vimesha bongonyoka. Kwa nikifanya hivyo inakuja, yes, inakuja. Ambacho hakijakaa sawa ni hii hapa. Na hapa vizuri kama tutafanya kitu kifuatacho. Kwa nini hapa tusitumie lebo? Kwa hiyo nitaandika lebo. Nikishaiandika hii lebo, ngoja nifute hii hapa, haina umuhimu sana. Kwa hiyo nikishaandika hii lebo nakuja huyu namtumbukiza hapa ndani. Copy kutoka kuanzia hapa mwanzo, drag, okay, chukua hii drag hapa. Ukishai drag itanipatia flexibility ya kuchukua ile taarifa yake yote kwa uzima wake. Kwa hiyo nikija hapa, angalia, nikirefresh, hata nikiwa hapa nikifanya hivyo inakuwa inafanya kazi, sio mpaka ni kliki kwenye ile eneo husika. Hata nikiwa hapa inafanya kazi. Lakini je, hii taarifa inabadilika? Ndo ile issue ambayo nilikuwa nimekwambia kuhusu kuwa na ile two way binding. Hiyo ndo nataka nikuonyeshe hapa. Kwa mfano nikija hapa nikiandika pretag na hapa nikianza kufanya assessment ya ile taarifa ya tasks. Kwa hiyo hapa nikifanya hivyo, nikirudi utaona kwamba hii imekuja, lakini je, ninavyofanya hivi vinabadilika? Unakuta havibadiliki. Kwa nini tunatakiwa kufanya? Nitakuja hapa, nikifika hapa kwenye hii hapa input type checkbox, andika pale vmodo, yule ndo anayefanya hiyo taarifa kubadilika. Kwa nini nitaandika tasks alafu dot nini status. Kwa hicho ndicho ambacho kitakuwa kinafanya kazi. Nikija hapa nikirefresh utaona aha, ile ilivyokuja na hii nani yake, umeona imekuja imeshajicheki kabisa, kwa sababu kuna hiyo two way data binding.
Naamini kwamba hiki ni kitu kidogo ambacho tumekifanya hapa, lakini impact yake ni kubwa. Nimekupa scenario, kwa mfano mtu anataka kulike, umeona hizo post ana like, ndo zinaenda kwa style hiyo. Unaona hapa nikigonga, hata hapa si refresh page, lakini hiyo request inaweza ikaenda kwenye database na kutake effect, sio mpaka ile ureload au ufanye nini. Kwa hizi ni moja ya faida za kutumia Vuejs kwenye kesi kama hizi. Umeona? Kwa unaweza pia ukaitumia hii scenario kwenye ratings, umeona, na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa nitaka upate hiyo picha, na hapo tutakuwa tuko tayari kuendelea na video ijayo. Na nafikiri tutajaribu kuexpand kwenye mfano huu ili kuona namna gani tunaweza tukahandle kesi za ile ambayo imecomplete, ile ambayo haija complete, ili tu ambayo status yake iko true na ile ambayo status yake haijawa true. Kwa hiyo zote hizo tutajaribu kuziangalia in detail kwenye video ijayo. Nakushukuru, na kama bado huja subscribe au kuna washikaji unajua watapenda video hii, waambie wa subscribe na kulike zaidi ili niendelee kutoa content kama hizi. Tuonane kwenye video ijayo.